Kama umejiunga nasi asubuhi hii ya leo, hii ni madhabahu ya Omega Church, yaani ni tuko kwenye huduma ya mtumishi wa Mungu Prophet SS Rolinga anakukaribisha kwenye simulizi za Roho Mtakatifu. Mimi naitwa James Tem, Uncle Jimmy, tukiwa tumejiunga hapa mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kusikia mawili matatu ambayo Mungu anafanya kupitia kwenye madhabahu hii. Karibu sana mtumishi wa Mungu, tusikie yale Mungu ambayo amefanya kwa watu.
Amen. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Nadhani tumekuwa pamoja katika siku nyingi sasa na miezi kadhaa hapa hapa Clouds, na kipindi hiki cha Chomoza kwenye saa yetu ya simulizi za Roho Mtakatifu. Mimi nadhani leo nisifundishe sana kuhusiana na ukombozi wa familia, na hasa tu niwatie moyo ambao wamepata muda, wamekuwa na muda mwingi hawajapata watoto. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba kwa kusikiliza ushuhuda wa huyu binti itajengeka imani yao. Mimi niwapeleke moja kwa moja kwenye ushuhuda, alafu somo langu kwa leo, kipindi cha leo, nataka niwape tu chakula cha ushuhuda.
Asante.
Amen.
Amen.
Karibu.
Nguvu ya Omega,
Yesu Kristo.
upako wa haleluya.
Tumsifu Bwana.
Msifuni Bwana.
Mimi naitwa William John, ni mwanandoa. Pia ndoa hii nimefunga katika madhabahu hii ya Omega.
Hapa hapa kuna madhabahu Omega.
Madhabahu ya Omega imenitendea mengi sana na mengi sana mpaka kumpata kijana huyu na kabla ya kuwa na mwanamke huyu.
Nirudi labda kwa mama mhusika. Ilikuwaje kuwaje? Yani ilikuwaje kuwaje? Kuna kitu gani kilipitia hapo katikati kabla ya kujitambulisha jina lako?
Anaitwa nani?
Nguvu ya Omega, upako wa haleluya. Naitwa Mary William. Kwanza kabisa alikuwa anaabudu mume wangu mimi. Kipindi hicho bado tuko wachumba tu. Alikuwa anaabudu kanisa la Omega. Akawa akija, mimi nabaki tu na shughuli zangu. Sasa nilikuwa na tatizo la tumbo. Tumbo lile nikienda hospitalini naambiwa na uvimbe. Kuambiwa na uvimbe, sasa ila ilikuwa inatakiwa ya operation ni nyingi. Baadhi ya familia yangu nikaa nimegusia hili tatizo, nimepata msaada wa hela kidogo. Nikaa nafikiria, akasema sasa hapa tunafanyaje? Kila siku naumwa. Nikienda hospitalini, yani baada ya kupata moyo nazidi kuvunjika moyo, ni kile kiwango nachotajiwa cha operation. Sasa mama yake mume wangu, mume wangu anampigia simu usiku napokuwa nikizidiwa, namwambia bwana, huku mchumba wangu anaumwa sana sana sana. Akamwambia mimi nimeshaambia njooni kanisani, lakini mnakuwa wabishi. Hebu leo amueni sasa njooni kanisani. Mama, kanisa mbona liko mbali sana uko Mbezi? Mbezi, yani makanisa mbona huko yapo mengi? Akasema nyie njooni kanisa la Mbezi. Kuna Mungu ambaye anatenda na mwenye nguvu, hamtakaa muamini. Mimi namwambia mume wangu, swala makanisa ambayo waga ndo wana act watu wanawapanga, mwisho wa siku wanafanya wanasema wamepona kumbe.
Kwamba watu kama wanapanga, wanaigiza.
Akasema wewe twende tu utakuja kuona.
Huyo ni nani anakuambia mje?
Mume wangu, mama yangu mkwe anatuambia tuje, ila sisi tutakaa tunajaji sasa na mume wangu mimi baada ya kuongea na mama kwenye simu mama yeye yupo huku Mbezi na kanisa lake ndio hili hili.
Mme wako. Na mme wako wewe sasa baada ya kuongea na mama. Sawa. Sawa.
Sasa sikio nimeumwa sana usiku. Yaani nimeumwa sana mpaka nikaona, yani mwenyewe akawa anaogopa. Mwenyewe akasema leo tutaenda, kwa sababu tulikuwa kila tukipanga tukiarrange kuja huku, tukiweka nauli tunakuta tunakula ile nauli ya huku hatuna, kwa sababu tukiangalia magari mangapi? Matatu. Mpaka upande Makumbusho, ushuke Afrikana, hapa tena uchukue bajaji. Tukifikia ile nauli ni ndefu kama 6,000 hivi, kuna nakuja hata 10,000 na katika.
Ndugu yangu, ndugu yangu.
Tukasema leo nauli mbona kila tukiandaa hatuna. Siku akasema leo tutaenda kuweka hela hata kwa mtu, kwa jirani. Kweli ikafikia siku ya usiku sijalala. Tumeamka, tumekuja napiga simu mama akasema nyie nendeni pale mtapokelewa na watu wa Mungu, mtawakuta pale watapokea, haina shida. Mama tunavyoongea naye mimi sisi tunajua ba tutamkuta kanisani, kumbe yeye bado ndio yuko nyumbani, hata kanisani hajafika. Tumefika tukakaa, kuna mti pale una gogo hivi. Tumekaa, mimi kukaa ni kwa siwezi, nimemlalia miguuni mume wangu, mchumba wangu, kipindi hicho bado mchumba. Akatokea mwinjilisti mmoja, si hapo hatujajua kama ni wanani, tunashangaa shangaa tu. Akaja nguvu ya Omega. Tukasema nzuri nzuri, kwa tukabaki tunatizamana bwana.
Kimya.
Sasa huyu alikuwa anajua kuitikia, lakini bado alikuwa naye hajazoea sana kanisa hili. Alikuja kama alikuwa anakuja kwa uoga, ni mara moja moja sana.
Anabibu.
Akasema akatusalimia tena za asubuhi, tukamwambia nzuri. Tukakaa, akaondoka. Na shida ya kanisa ndio. Haya, akatuacha. Akaja mwingine akituambia nguvu ya Omega, sisi zetu safi tu safi. Hatuelewi chochote. Baada hapo watu wanaingia ingia wanavyohubiri.
Mama anatuambia ingieni kama watu wameshaanza kuingia, tukaingia kanisa. Yaani tulikuwa sisi ndo wa kwanza kufika. Yaani wa kwanza kufika saa 1 kamili tuko kwenye mti. Walivyoanza kuingia ingia ile saa 2, saa 2, na mimi nikajiokoza tukakaa pale. Tulivyokaa pale watu wakaanza kuingia, wakaanza kuabudu. Mimi bado sielewi chochote hapo, nashangaa tu kwa sababu bado nilikuwa ni Muislamu bado. Mkristo alikuwa ni nilibadili baada ya kuona Mungu hapa alichonitendea, nikaona haina haja ya kuchelewa.
Ndio. Kabisa.
Basi tukaanza kuabudu pale, kuabudu, mwisho wa siku tukaja kunyanyuliwa na wainjilisti. Sasa mimi bado nashangaa sielewi chochote sababu nimeshazoea msikitini, yani tuseme. Wanasali wanasali, baadaye tukamwona wagonjwa wengine. Yaani mimi nilikuwa najiona baada ya kuona wenzangu nikajiona mimi kama si jambo sasa. Yaani kitendo cha kuingia huko nikajiona kama nimekuwa mzima, yani sielewi tu ile tumbo hali inaanza inaisha sielewi. Sasa ninavyoona wenzangu mwingine miguu hatembei, mwingine mtoto mwingine bichwa kubwa, yani sielewi. Nikasema mbona ina maana hapa ni hospitali, najiuliza maswali mwenyewe. Baadaye baba alipokuja
Ona yeye akaona la kwake limekuwa dogo.
akaanza kuwagusa, akaanza mmoja mmoja kumgusa mkono.
Mmoja mmoja.
Na wengine walikuwa wamewekewa mabango, lakini mimi bango langu lilikuwa bado halijafikia. Lakini nikashangaa tu baba alivyokuja kunigusa hapa na tumboni, yani kama kuna kitu alikuja kunitoa, yani kama ni upepo fulani kaja kautoa, ni umetoka. Nikapata kama kizunguzungu hivi. Baadaye nikainuka, walinizuia watu wa Mungu. Nikainuka, kuinuka toka siku nilipotoka kanisa hili sijaumwa tena tumbo.
Mpaka leo.
Yani mpaka leo. Na niliambiwa na madokta sitakaa nibebe mimba, nikibeba mimba inaweza ikatoka. Aidha nikijifungua, nikibeba mimba kama itakaa, nikija kujifungua na maana mtoto atakufa au mimi, yani kati ya mmoja akae hai.
Kati ya vitu hivyo viwili.
Toka nilivyoingia kanisa hili mpaka mwezi wa 8 mimi nina mimba na ujauzito, na nilikuwa sijui kama nina ujauzito. Nakuja tu kwenye ibada, nakuja kwenye ibada hapa baba anakuja kuja kwenye kuombewa.
Unashiriki ibada?
Mimi kwa sababu najijua bado nimeombewa uvimbe, lakini bado naendelea nipate mkono wa baba niendelee kupata uponyaji zaidi. Nikaja hapa baba alivyonigusa tu pale pale alivyonishika tu akaniangalia, akaniambia kaongee na mama ambaye ni mke wa baba, mama mchungaji. Sasa pale nikasahau naumwa tena, najifikiria. Kumbe hapo na ujauzito mimi sijajua kama na ujauzito bado. Nilipomaliza ibada pale nikamaliza, nikamfuata mama. Mama nikamfuata mama, akasema baba amekwambia uje unione? Nikamwambia ndio. Lakini sijui ni nini. Akacheka sana mama. Akaniambia kwani wewe hapo ujioni? Nikamwambia mama mimi sijui. Ndio maana baba akakwambia uje kwangu kwa mama yako. Wewe tayari hapo. Kapime afu utakuja kuniambia. Nikasema mama hapana bwana. Akasema kweli nenda mama, ndo hata nisitapike, hata nisiumwe kichwa, hata nisisikie chochote. Hapana. Nikamwambia basi mama, kwa kweli amina, napokea.
Napokea ukaondoka.
Napokea, nikaondoka. Nilivyoenda sasa naenda na shauku. Naenda na shauku nasema yani uoga ule, siamini.
Hivi ni kweli? Yaani uamini amini, unajua bado unajiuliza.
Alafu nilikuwa na nyingi nikitoka kwenye ibada, ibada ikiisha nikitoka nje, nikifika maeneo kama barabara Afrikana nasikia kutapika.
Okay.
Kuna shemeji yangu mmoja naye alikuja hapa, alikuwa na ukimwi. Ndio nilikuwa tunakuja nao sana.
Alikuwa na HIV.
Sasa hivi anahubiri Morogoro vijijini.
Shemeji yako
Neno la kapona na sasa hivi ni mzima, anahubiri neno la Mungu.
alikuwa na HIV. Ehe.
Sasa nikitoka natapika, nikitapika vitu havitoki. Sana sana nikisikia na nini naenda kujisaidia tu naarisha basi. Najua ni yale matunda ambayo baba waga anayombea hapa ukila na lazima utapata mshtuko wote kama mwili wako hauko vizuri.
Ndio. Yes. Ndio.
Basi nilivyoenda nyumbani nikaa nasikia sasa gesi tumboni, sijisikii hamu ya kula. Akaniambia twende kwanza pharmacy. Usiku wote tumetoka kanisani jioni saa 2 tukaenda pharmacy. Nimefika pale nikakaa kwenye kiti. Mume wangu akamwambia tuna shida na dawa ya tumbo. Akamwambia dawa ya tumbo nani anaumwa? Huyu hapa mke wangu anaumwa tumbo. Tumbo linauma? Nikamwambia naona gesi. Yaani nasikia tu siwezi kula yani. Alichoniambia akaniambia mimi siwezi kukupa dawa wewe. Nikamwambia kwa nini? Nenda kwa dokta. Dokta akikuandikia njoo nitakupa dawa.
Ndio mimi nitakupa dawa.
Nikamwambia kwa nini unaniambia hivyo? Akasema hapana, wewe hapo hata umwi hauna gesi. Wewe mjamzito, na kama muamini niwapeni kipimo badala ya dawa, chukueni kipimo. Kipimo ni 1000 tu. Nikamwambia tupe. Sasa nilivyoenda kule kupima nikaona kile kitu ninacho, akatuelekeza jinsi ya kuona kile kipimo.
Ukisikia naye.
Da, toka siku hiyo ndo nikaanza kusikia kutapika kwa sababu tayari nimeshajiona kumbe mimi siko peke yangu mwenye mwili. Nikaanza kutapika. Nikaa sasa nachagua vyakula. Yaani sasa nimekaa na haya, na nawaza ujauzito, nawaza na ule uvimbe ambao baba aliniombea umeyeyuka.
Mawili. Sawa.
Mimba inaendelea. Inaendelea, inaendelea. Sasa siku hiyo nikaa Tukaja kanisani Jumapili, nikaonana na mama, nikamwambia kweli mama, nimeamini na ujauzito.
Mm.
Akasema yeye baba aongope.
Mm.
Nikasema kweli, yani mimi sijui kama hata huko msikitini mtu atanivuta tena kuniambia mambo ya msikitini. Yaani sidhani. Nikamwambia mama, basi kuanzia leo natakiwa muingie sala ya toba na ubadili dini.
Eh. Ndio.
Kweli mimi nikawa niko radhi kutokana kwanza sikuamini kwa sababu mimba nyingi watu tunakunywa madawa ya kienyeji kusapoti upate mimba au mimba ikae, maana unaweza kubeba mimba ikatoka.
Ndio. Na hali ambayo ulikuwa umepitia ya. Ya. Mm.
Kwa hiyo takriban miaka kama mitatu naishi nao mchumba wangu, nikishika mimba ikae inatoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kitendo cha kuja hapa nimetoka mimba tatu.
Toka ngapi?
Tatu.
Tatu.
Kwa mimba hii.
Mpaka nikanajua labda ndo basi tena.
Basi tena maisha yangu ndio hivyo eh.
Basi tulivyofika tena hapa tukawa tunaendelea na kuabudu.
Mm.
Baba akasema tu tunamsikiza baba yetu wa kiroho kwamba msiache kuja kwenye ibada, maana ukipokea uponyaji ukisema upotee pia huko utakutana na mapepo mengine ambayo yana nguvu zaidi ya hapo ulipotokea.
Mm. Mm.
Sasa siku moja nikatoka nikaenda kwa mama yangu mzazi sasa.
Mm.
Nikaenda kumwambia mama, mama akaniambia hilo kanisa gani hilo? Msiwe mafilimaso hilo. Nikamwambia mama, kuna makanisa mengi, makanisa mengi.
Oho, mama mzazi eh.
Sisi tunasali Lutheran, mamangu anasali Lutheran.
Eh, eh, eh.
Kwa hiyo mama yangu mimi ni Mkristo, babangu ndo alikuwa Muislamu.
Uh-huh. Ndio.
Ila babangu sikufanikiwa kumuona, nilizaliwa aliniacha nikiwa mdogo na miezi miwili. Kwa hiyo kwa hata sijuagi faida ya baba kiukweli, yani najuaga tu faida ya mama basi.
Walishafariki. Ndio. Mm.
Mama akaniambia wewe umeshatekwa huko.
Mhm.
Hawa makanisa siku hizi yamejaa kibao. Akanitolea mfano na pale mtaani kwetu mamangu anakaa Yombo.
Mm.
Hapa kuna kanisa mchungaji hivyo hivyo kapata miela sio kafanyaje kaondoka kanisa tena hamna watu wakamnini. Angalieni haya makanisa. Nikamwambia mama, tena na mguu wako unaouma, twende kanisani, kwa kanisani kwetu utaona unatembea.
Mm. Siku ulipojifungua alisemaje?
Yaani kwanza kuamini. Kwanza hamna ndugu yangu wote alionisogelea labda nikwambie.
Eh?
Kutoka nimeingia kanisa hili, yani kama nimetafuta tuseme labda vita.
Vita.
Yaani yale mapenzi hata yaliyokuwa na watu wengine yalipungua. Yaani sasa hivi niseme labda ndugu yangu, ndugu ninao sikatai maana wananiona na siwezi kuwakana.
Ndio. Wanakuona eh. Huwezi kuwakana ndugu wako.
Ila naona mtu wangu wa karibu na anayenisaidia shida zangu. Kwa kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu alioniumba na Mungu aliompa nguvu baba yetu wa kiroho wa kuja kutuongoza sisi kwenye darasa, afu anakuja mume wangu.
Ni mume wako. Mm. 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 Lakini nataka nimwambie kuna mtu, kuna dada, najua umekutana na wadada wenzako, mabinti wenzako ambao inawezekana miaka mingi hawajapata mtoto. Watie moyo kwamba Mungu anaweza kufanya. Zungumza nao.
Mimi nawatia moyo kwa sababu wanawake wengi tunavyoumwa matumbo tunaambiwa mara nyingi tunaambiwa ni uvimbe.
Mm. Mm.
Na ukiwa hauna imani huwezi ukaamini. Lakini kama ukiwa una imani kwamba uvimbe ukija kanisani kwenye kanisa letu la Omega utayeyuka na utayeyuka kweli.
Mm.
Yaani ukiwa na imani ya kiroho, maana mpaka uwe na imani.
Okay. Mm.
Kama huna imani unaweza kuona tu kama ni maigizo tu, kama watu labda hawana shughuli za kufanya.
Mm. Mm.
Lakini mimi binafsi nimeingiwa na imani, nimetoka kwenye Uislamu nimeingia kwenye Ukristo kwa akili zangu mwenyewe. Na ndio maana hata nilipobeba ile mimba, kila ninapoenda kucheck ultrasound nilitegemea nitapewa majibu mabaya. Lakini kila ninapoenda kwenye ultrasound naambiwa mtoto yuko vizuri, maji yako vizuri, hakuna chochote kibaya nilichokuwa naambiwa kwenye ultrasound.
Amen.
Kwa kweli mpaka dakika hii sidhani kama kuna mtu ataniambia chochote kuhusu Mungu wa madhabahu hii ya Omega.
Amen.
Malizia Prophet.
Amen. Ana mtoto yuko vizuri. Mtoto wamlete.
Mm, mm. Atatupigia kelele bwana hapa. Atatupigia kelele asubuhi.
Jimmy, kuna changamoto wewe hujui ya watu wanasema manabii akiombea mtoto.
Haya waite.
Sio watoto.
Hey. Haya muite baba mtu.
Yaani mwite babake.
Anasema wanageuka nyoka.
Wanasema wanageuka usiku, wanageuka. Ndio maana nilikuwa sijawahi kuleta shuhuda za watoto.
Mm-mm.
Anauliza prophet, shuhuda za watoto habasubiri.
Mm-mm. Kwamba wanageuka nyoka.
Ndio maana wangeweza nikafundisha afu tukaonyesha shuhuda.
Ingia tu hapa. Kaa hapa baba, eh?
Kwa hiyo huyu mtoto ndio huyu mtoto wao kabisa.
Mm. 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 Wow, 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 wow. Sawa, tumalizie hapa mtumishi. Baba unajisikiaje lakini?
Mimi najisikia furaha sana kuwa katika madhabahu hii na Mungu
Mm.
Kwa kuwa na mtoto.
anaishi hapa, na pia nafurahi sana kwa kuwa na mtoto na familia bora.
Mm, mm. Mtoto umempa jina gani?
Mtoto Treasures.
Treasures. Wow, safi sana.
Kanisa letu liko Mbezi Beach Africana jijini Dar es Salaam. Ukifika Dar es Salaam uliza kanisa la Omega kwa Nabii SS Rolinga ama pale Africana. Ukifika kituo cha Africana utakuta bajaji, bodaboda, waulizie naenda kanisa la Omega, na utafika hapo, Mungu atakubariki na utafunguliwa matatizo yako yote. Inawezekana ukawa unajua una tatizo, lakini ukifika kwenye kanisa hili inawezekana tatizo lako ukaliona ni dogo, sawa sawa na dada Mary alivyosema.
Unaweza ukajiona wewe ndio una matatizo makubwa, lakini ukifika kwenye kanisa hili ukawaona wengine walivyo na matatizo makubwa na wameponywa, utaona tatizo lako ni dogo sana. Mungu akubariki sana. Piga hizo namba za simu 0719 38 30 33 na utume message kwenye hiyo namba na Mungu atakubariki. Kumbuka, hii ni saa ya simulizi za Roho Mtakatifu. Amen.